Wapenzi wa group letu la Bitnest DeFi Project, karibuni sana kwenye group letu. Kama kawaida, hapa nimewaletea mchongo huu wa uhakika wa kudumu. Wewe kama umekuwa ukipigwa pigwa na project za kitapeli, umekuwa ukipoteza pesa nyingi sana kwenye investment, kwenye piramidi, kwenye Ponzi project, ingawa bado tunafanya, lakini ndo njia ya kujiingizia kipato ambayo tunakuwa tunacheza nazo kutokana na jinsi tunavyojua hizo project zinavyoenda. Kwa hiyo kama wewe umechoka kuibiwa mtandaoni, hutaki kupoteza pesa na una pesa na unahitaji kuwa na vyanzo vingi vya kujiweza kujiingizia kipato mtandaoni, basi nimekuletea project moja nzuri sana hiyo Bitnest. Sasa hapa nipo kwenye hii hapa, hii ni website kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa project ambazo ni DeFi, ndio inaitwa hii site inaitwa D.F, maana yake decentralized.finance. Zile project zote ambazo zenyewe zinasema kwamba sisi ni decentralized finance project, sijui tuko ni blockchain project. Kwa hiyo unaweza ukaja kuzikagua kuona trust score yao na kwamba kweli hiyo ni decentralized na nini kwenye hii application hii ambayo ipo Play, hii application ipo kwenye Google. Sawa, ukisearch tu D.F basi itakuletea website hii hapa kwa ajili ya kukagua Web3 project zote ambazo unaweza ukazikagua, na pia hapo wanasema unaweza ukatrack portfolio yako. Sasa hapa mimi nitakuja sehemu hii hapa, sawa, ili niweze ninayo kabisa contract smart contract au contract ya Bitnest ninayo tayari, nimeshaicopy kutoka kwenye Trust Wallet yangu. Sawa, nimeshaicopy, umeona, nimeshaicopy hapa kutoka kwenye Trust Wallet yangu. Kwa hiyo hii hapa ndio contract address ya project ya nini ya Bitnest. Tena nimeichukua kwenye BscScan, umeona, kwenye BscScan, maana yake hii ni blockchain ya Binance Smart Chain, sawa. Kwa hiyo hii ndo contract address yao nimeichukua. Sasa naenda kuikagua ili niweze kuona hii contract address ni salama. Kwa hiyo nakuja hapa sasa sehemu hii hapa, nikipiga hapo nakuja kwenye product hapa, product, sawa. Nikishapiga product nakuja sehemu ya chini hapa ilikuandikwa scanner. Kwa hiyo hapa sasa na paste ile contract address. Umeona hapo anakuambia scan any smart contract or token or NFT. Hii ni website kwa ajili ya kuscan zile project zote ambazo zinasema ni smart contract project, na pia unaweza ukascan token au ukascan NFT kujua hiyo project au hiyo token ni salama au vipi. Kwa hiyo una paste hapo. Sasa mimi na scan contract address ya Bitnest ambaye ni yenyewe ni smart contract project. Kwa hiyo na scan hapa ili kuweza kuona usalama wake ikoje. Nikipiga hivyo inajisearch. Ikishajisearch hapo, ngoja kwanza. Nikipiga hivyo, hii niliyoichukua sio. Hii niliyoichukua sio. Ngoja nikaichukua ile contract address ya Bitnest yenyewe. Hii nilichukua ya nani ya USDT. Kwa hiyo nakuja kuscan contract, nakuja kucopy hapa. Na copy hapa ta namna tayari nimesha copy. Nakuja huku sasa na paste. Utaona, umeona imeniletea nini? Jina la project yangu ambayo ni hiyo ni smart contract project ambayo ni Bitnest. Kwa hiyo naipiga namna hii. Nikipiga namna hii inafunguka hapo. Kwa hiyo inaweza kuiscan hii project kuona usalama wake uko vipi. Umeona? Hii inaitwa ni DeFi. Kwa hiyo angalia kwanza trust score yake. DeFi score wameipa 96%. Kwa maana yake ni project salama. Unaona safety score ni 99 chini ya 100. Umeona? Kwa hiyo maana yake iko fresh, umeona? Na ukija hapa chini utaweza kuona kwamba hiyo contract information, umeona, wali deploy lini, imekuwa deployed lini, umeona, deployed lini, alafu contract age, umeona hii contract age ina age ya hii miezi 10 na siku 21, umeona ni contract age ni siku 10 na siku, ni miezi 10 na siku 21. Na pia ukija hapa, hii hapa ndio contract address, sawa, ya hii project. Hii hapa contract creator, maanake yule creator alicreate contract ya hii project ndio hii hapa. Alafu contract owner, je, Huyu ambaye ameitengeneza hii project bado anaendelea kufanya kuwa na umiliki wowote au kuishikilia hii project? Umeona, unaona contract owner hapo ameandika 0000, maanake hana address yoyote, maanake tayari kwamba hii contract contract ya hii project ameirenounce kwenye blockchain, kwa maana kwamba yeye hana umiliki na hana uwezo wa kufanya kitu chochote. Hii hapa ndo inavyokuwa inamaanisha hapo. Ukiona contract owner ni 00 project yoyote ambaye ni smart contract, jua kwamba hapo kwamba hakuna mmiliki, kwamba hii amesha renounce, yeye amebaki tu kama investors. Umeona eh? Kwa namna hiyo. Na ukija huku chini utakuja kuona usalama zaidi, umeona eh? No vulnerability, withdraw na nini. Kwa hiyo utakuja kuona hivi vyote vipo hapo. Nadhani hapo nimeeleweka. Asanteni sana.